Mtazamaji, kama unavyoona, baada tu ya kuona kwamba yale ambayo yamefanywa yamefanyika na wanaTanbih madrasa, ambako tumeona ukubwa wao, lakini pia kutokana na neno kubwa ambalo Mbagala mabegani leo tumeliona hapa, lakini pia tupo na afisa habari wa madrasa Tanbih kuweza kuzungumza naye, lakini pia kuweza kujua mengi kuhusiana na usiku huu wa mabalozi. Tumeona mengi yamefanyika. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Kheri.
Khairi.
Naona kijasho ndugu yangu.
Bwana, kazi kubwa.
Kazi?
Kazi ni kubwa. Nilisema shughuli ni kubwa na shughuli ya wakubwa na pia itaongozwa kikubwa.
Ndio.
Kwa kazi imeonekana kubwa na kazi inaendelea.
Na kazi?
Na kazi inaendelea.
Sawa sawa. Hebu tukumbushe kidogo kia aswa. Inazungumzia nini kasida? Kwa nini imezungumzia nini labda?
Aha, kasida kwa mujibu wa kasida inavyoelezea, inaelezea kwamba mtume kwamba yupo, alikuwepo toka zama na zama, na kwamba kuna wengine walikuwa hawako tayari, maana kuna makafiri walikuwa wanampinga mtume. Kwa hiyo sasa katika jambo hili kama hili, Allah akasema huyo ndo mtume wenu. Kwa wale waumini tulioamini ama waumini walioamini wakasema sisi huyu kama Mwenyezi Mungu kakuchagua wewe kuwa ndo rasuli mtume wake, basi sisi hatuna shaka, sisi tumekuridhia. Ndio kasida inapozungumzia hivyo.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa ukubwa wa shughuli yenu ambavyo mmefanya, mlitegemea hivi kwamba ukubwa huu mtapokelewa na wanambagala kwa ukubwa huu?
Kiukweli miaka yote Tanbih imekuwa ni kiwanja cha burudani. Kwa hiyo nikisema kiwanja cha burudani, kuwa nakusanya watu wengi kutoka sehemu mbalimbali ndani ya Mbagala na nje ya Mbagala. Kama unavyoona watu walivyokuwepo na watu waliokuwepo ni wengi zaidi na wametoka sehemu mbalimbali, wote wamekuja kwa ajili ya Tanbih. Kwa hiyo nasema pia shukrani sana kwa wale wote waliokimbilia sisi Tanbih, na shukrani sana kwa wale wote waliojumuika pamoja nasi na wataojumuika mpaka hadhara hii inaisha kabisa.
Sawa. Umezungumzia baadhi ya watu pia kuhudhuria katika shughuli yenu. Unadhani kwa nini mmekuwa na uitiko mkubwa sana ambao wanambagala, lakini pia madrasa tofauti tofauti tukiona Islam pamoja na Muswawala na kadhalika zimeweza kuhudhuria hapa? Unadhani kwa nini imekuwa ni kimbilio kubwa sana, wamewahi kuwakimbilia kutokana na nini? Labda tupe siri.
Tanbih kama Tanbih ni darasa ambalo huwa ni wanyenyekevu kwa wenyeji, wanyenyekevu kwa wageni pia. Mkubwa mtoto tunamheshimu na tunampenda, hatumdharau mtu. Na ndio maana siku zote Tanbih imekuwa kimbilio wa kila mtu, wa kila madrasa, kwa sababu hatuna habari za kujiweka kipekee yetu. Yule atatupenda sisi na sisi tunampenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda wazuri. Inna Allaha jamil wa yuhibbu jamilan. Kwa hiyo sasa mimi nasema Tanbih ni kimbilio kila mtu na Tanbih ni darasa la kila mtu.
Tumeona tamayuri, lakini pia tumeona utunzi wa kasida na tumeona utunzi wa dufu. Siku ya kwanza mwalimu uliniambia tutakuona kwenye tamayuri na kweli tumekuona. Unadhani katika sekta hizi tatu zipi ambazo leo unahisi kwamba usiku wa mabalozi imewakilisha vyema?
Mimi nasema kuwa sekta zote zimewakilisha vizuri. Tamayuri, waimbaji mpaka watu wa pembeni wote na dufu pia. Wote tumejumuika pamoja, watu wameitikia kasida, tumeshambulia kasida, imefanyika vile inavyotakiwa. Kwa hiyo mimi nasema sehemu zote zimefanyika vizuri zaidi.
Nini kifanyike ili kuweza kukuza burudani ya dufu hasa katika kutufikishia ujumbe wa Uislamu?
Mimi nasema tushikimane, tupendane, tuhurumiane pia na tukimbiliane kwenye shida, kwenye raha. Tusiwe watu wa kujiweka peke yetu peke yetu, tusijikute sisi ndo sisi. Kila mtu awe mdogo kwa mwenzake. Uwe mkubwa lakini jishushe kwa mdogo, na mdogo naye atajishusha kwako. Lakini ukitaka ukubwa, ukijifanya mkubwa sana, umeota mabawa, inakuwa sio vizuri zaidi. Kwa hiyo ni vizuri sana kujishusha kuliko vyovyote na unyenyekevu.
Wito wako kwa watu ambao niseme magwiji ama making katika utunzi wa kasida, nini ambacho waboreshe zaidi kupitia hizi kasida ambazo tunafikishiwa sisi Waislamu katika sekta moja ama nyingine, hasa katika swala zima la kutufundisha sisi, nini ili wafanye ili tuweze kupata mawaidha katika kupitia kasida?
Mimi nasema kwa katika utunzi wa kasida Ni vyema sana ingekuwa kuwakilisha ujumbe uliokuwa mzuri zaidi, ujumbe ambao utaelimisha watu na kuwafundisha watu, si kasida ambazo kupashana watu, yaani unaambia maneno mtu unamwekea mtu mwenzako vijembe vina hivi, inakuwa sio vizuri. Vizuri zaidi ni kasida ambazo zinazoelimisha kabisa. Kwa watunzi napenda kuwashauri kuwa tujiandae na tutengeneze jambo ambalo litaongeza ujumbe mzuri kwa kila mtu na kwa kila Muislamu.
Utofauti wa shughuli ya mwaka juzi na mwaka jana na mwaka huu upoje?
Utofauti upo mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu. Mwaka huu tumeona tamayuri wengi zaidi wameongezeka, na mwaka jana watu wa tamayuri walikuwa wachache na hata watu wa pembeni wengine walikuwa wachache, lakini mwaka huu tumeona watu wengi zaidi. Kwa tanbihi ni chuo cha kila mtu. Kwa hiyo watu wengi wameongezeka katika tamayuri, katika watu wa pembeni, waimbaji wameongezeka, mpaka wapiga dufu nao wapo katika motion ambayo nzuri zaidi.
Nikushukuru.
Na asante.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia msemaji afisa wa habari na mawasiliano kutoka Tanbih, mengi amezungumza hasa kuhusiana na mabadiliko ambayo yamefanyika msimu huu na misimu iliyopita. Niseme tuendelea kusubscribe, like, comment and share katika chaneli yako bora kabisa. Asante.